Karibu sana msikilizaji wa EFM katika ripoti ya leo. Leo siku njema kabisa ya Jumanne, na leo Jumanne tulivu, na tunaendelea na mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa mpendwa wetu rafiki anaitwa Ruthi, ambao siku ya jana tulikuwa tumeanza nao. Karibu sana tuweze kuyafahamu mengi mapya kutoka kwa ndugu yetu akitufahamisha kuhusu maisha ambayo amepitia kabisa. Jana kuna mahali tulikuwa tumeishia. Jana tulikuwa tumeishia pale ndugu yetu Ruthi akitueleza kupotelewa na mume mtarajiwa. Anasema mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, taratibu zilifanyika na muda ukawa umebaki mchache kama wiki moja na siku kadhaa. Basi haikuwa bahati yake, mwanaume ambaye alikuwa amepangwa aingie naye kwenye ndoa akapatwa na mauti. Kwa hiyo amekumbwa na msiba mkubwa sana. Nini ambacho ndugu yetu Ruthi anataka kutueleza? Karibu sana tuweze kuyafahamu mengine mengi, ikiwa leo ni siku ya pili toka tumeanza mkasa huu mzuri wenye mengi mafundisho. Ndugu yetu Ruthi ni Mtanzania mwenzetu ambaye anatueleza haya ambayo amepitia katika safari ya maisha, na mara zote tunapokuja mbele yako na ukasikia katika kile tunachokizungumza katika ripoti ya leo, basi ni kueleze tu haya ni matukio ya kweli ambayo ndugu zetu wanakuwa wanapitia. Kuna wengine unapata nafasi ya kusikia sauti zao, ni sawa, na wengine pia hupata nafasi ya kusikia sauti zao kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tu nyingi ambazo wakati mwingine zinakuwa zimejitokeza. Hiyo siku vingi vigezo alivyokuwa navyo, moyo wangu uliumia. Ni msiba tuliweza kujumuika na familia yake na familia yangu na ndugu jamaa na marafiki na watu wa kanisani pia, tuliweza kujumuika pamoja katika kumpumzisha mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele. Msiba wake uligusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu ni msiba wa ghafla. Unajua huyu mtu sio kwamba alikuwa kitandani anaumwa, ni mtu ambaye amepoteza maisha kwa ghafla kwa ajali. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na simanzi tofauti tofauti kwa namna ambavyo mtu alikuwa amepokea. Ruthi anasema basi na mimi kama mchumba nilipata nafasi ya kushiriki hadi hatua za mwisho na tukafanikiwa kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Maisha yanaendelea, unajua. Sina tena namna nyingine ya kufanya. Hakuna chochote kinachoendelea tena. Kila kitu kimesimama. Kwa hiyo ndo basi tena. Sijaingia kwenye ndoa labda kwa muda mfupi nikaitwa mjane. Mimi sio mjane kwa sababu huyu mwanaume bado tulikuwa hatujafunga ndoa takatifu, kwa tulikuwa tupo katika hatua. Ruthi anasema basi maisha yanaendelea. Wazazi wangu walinitia moyo sana kwa hiki kilichotokea, lakini haikuwa rahisi kuweza kusahau, haikuwa rahisi kukaa sawa. Siku zilisogea, nakumbuka hata mama huyu kijana hakuniacha, ambaye ni mama mchungaji, alikuwa akizungumza nami mara kwa mara, akinitia moyo, akisema mwenzako ametangulia. Sisi duniani huja, lakini Mungu ndo anajua majira na nyakati ambazo watu wake anakuwa anawachukua, na namna ya Mungu ya kumchukua mtu huwezi ukaijua. Kila mmoja ana namna yake. Huyu anaondoka kwa ajali, huyu ataumwa malaria, ataumwa nini, huyu mwingine hataumwa, atalala tu usiku, hataamka panapopambazuka. Yote ni mema mbele za Mungu. Yote ni kumrudishia Mungu sifa na utukufu, maana Mungu hajawahi kukosea. Ni maneno ambayo nilizidi kuyapokea kutoka kwa wapendwa ambao nilikuwa nategemea tuwe familia moja kwa kiunganisho cha ndoa, lakini ndoa haijaweza kufanikiwa. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Ruthi anasema iliweza kunirudisha nyuma sana hii pito ambalo nilipita mimi kwangu liliweza kunirudisha nyuma. Nakumbuka nikakaa kama baada ya miezi 4, baadaye nikaanza kujikita pia kwenye vishughuli vya hapa na pale, na maana vibiashara vya hapa na pale, na kuendesha maisha yaendelee kusonga mbele. Ruthi anasema nakumbuka ukapita mpaka mwaka mzima nikiwa nipo naendelea na maisha yangu, na siku zinasogea, ukafika mwaka wa pili nikasahau, nikaendelea na maisha yangu kama kawaida, na siku zikazidi kusonga mbele. Lakini sikuacha kuweza kumtumikia Mungu wangu hata katika pito ambalo nilipita. Haikumaanisha kwamba niliweza kurudi nyuma mazima.
Wakati mwingine moyo hupata ganzi kidogo, unajikuta kila kitu unaacha. Lakini kuna wakati niliweza kurudi nikaendelea kuimba kama kawaida. Ruthi anasema miaka ilisogea, miaka kama 4 toka mimi nikiwa nimepoteza yule mwanaume wa kwanza. Na Ruthi anasema basi nikiwa hapa hapa kanisani, nilivyokuwa naendelea kufanya huduma vile ambavyo niliweza kueleza, mimi huduma kubwa nilikuwa nafanya, nilikuwa naimba. Niliweza kukutana na kijana mwingine ambaye huyu ni kijana nilikuwa nikimfahamu, ni kijana tu wa mtaani ambaye maisha yake naye ya kuungaunga tu kwa na moja ama nyingine, ndio nilikuwa nikimfahamu hivyo. Kwa hiyo akawa amekuja hapa kanisani na mimi nakuja hapa kanisani namuona, kwa sababu mimi ni mshirika wa muda mrefu sana hapa. Na Ruthi anasema basi baadaye kuzoeana stori za hapa na pale na nini, basi tukajikuta tu tumeanza kuwa marafiki. Urafiki wetu kazidi kukua sana, na inaonekana alikuwa ananifuatilia zaidi ya kwamba nilikuwa na mtu, bahati mbaya mtu akafariki, na yeye moja kwa moja akaonyesha hisia zake kwangu, na nikamwona ni kijana ambaye ndio hana elimu sana, kwa sababu alikuwa ameishia elimu tu ya kawaida ya msingi, unaona, lakini kijana ambaye anapambana, lakini ni bado hajatoka, yani bado hajafanikiwa. Kwa maisha yake yani ya kuungaunga, ukimuona kabisa unajua, si unajua mtu ambaye bado maisha yake ya kuungaunga unamuona tu, hata akivaa mavazi yake utajua kabisa huyu hapa, huyu pango pakavu. Ukiona mkanda wake wa suruali utaona jinsi ambavyo umepauka, viatu vyake utaviona haviko sawa, vimechakaa amevaa. Hata kama atapasi vizuri, lakini utaona kabisa kwamba huyu mtu ni mtu ambaye mavazi yake si nadhifu. Lakini ni mtu ambaye kadri tulivyozidi kuwa karibu aliweza kuonyesha hisia za kunipenda, na mimi nikasema sasa si bora mtu kama huyu ambaye mnaanza sifuri, mnaanza mkiwa hamna, mnatafuta pamoja, madam tu ni upendo ambao mnakuwa nao. Na Ruthi anasema ni ukweli, mimi nilizidi kuwa karibu na huyu kijana, tukaanza kupanga mipango mingi sana, hasa nini tufanye, hatuna elimu kubwa, tunaweza tukafanya nini. Tukawa tunashauriana katika mengi. Kijana ambaye alikuwa anapenda sana kuwekeza katika masuala ya kilimo, tulitiana moyo sana katika kila hatua. Mapenzi yetu yalizidi kukua, na mimi niliweza kumueleza mamangu ya kwamba nimekutana na mtu ambaye naona kama mimi na yeye tunaendana, mimi na yeye tunapendana. Na mama akataka kumjua ni nani, nikamueleza. Mama akaniambia yule kijana akuoe wewe, yule kijana. Ina maana umekata tamaa, unaona kabisa hakuna mwanaume wa maana anaweza akatokea akakuoa wewe. Lakini nikamwambia mama, huyo kijana wa maana ni upi? Nilishapata mwanaume wa maana kwenye maisha yangu na Mungu akamchukua. Hata huyo pia ni wa maana tu, sema tu kwa sababu unamuona kama ni mtu rafu, ni vile tu mambo yake hajakaa sawa. Lakini mimi na yeye tunavyoshirikamana na tunashirikishana na jinsi ambavyo tuna malengo, tutafikia tu katika hivyo viwango ambavyo unasema. Kweli mimi pamoja na mpenzi wangu tukashikamana kweli kweli, kama anavyosema, tukatiana moyo katika kila jambo. Na kweli katika mashauriano ambayo tulikuwa tunazidi kushauriana si haba, tukaanza kupiga hatua. Mimi nafanya shughuli za hapa na pale na yeye anafanya za hapa na pale. Mwisho wa siku aweze kukamilisha taratibu ambazo zitakuwa mbele yake, kwa mfano kutoa mahari na vitu kama hivyo, kwa sababu hata mtu kuja kukutolea mahari ni mtu ambaye yani unafikiria atapata wapi pesa kuja kukamilisha hizo taratibu. Ushakutana na mwanaume wa namna hiyo? Yani ni mwanaume ambaye yani hana kitu chochote. Mimi ndiye mwanaume ambaye kwa awamu hii niliyempenda na nikaona ni mwanaume sahihi na tuanze naye maisha. Sasa mimi kwangu si shida kwa wazazi wangu, kwa sababu kwanza pamoja na yote ni watu ambao wacha Mungu, ni waelewa sana. Kwa sasa ikafika wakati wake yeye sasa kwenda hata kunionyesha kwa ndugu jamaa na marafiki. Na yake kubwa alichonieleza, alinieleza kwamba mimi nimelelewa na shangazi yangu, yani nimelelewa na ndugu zangu zaidi. Wao ndo wameweza kunilea toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo kama tunaenda kwa ajili ya kuona familia, ina maana tunaenda kuona shangazi yake ambaye ndo amemlea. Mimi nikasema ni sawa. Basi shangazi yako ana moyo mzuri kwamba amekulea mpaka umekuwa mkubwa, ni jambo jema, natamani kumuona huyo shangazi. Niliweza kumwambia mpenzi wangu. Nakumbuka siku akaniambia nijiandae, niliweza kujiandaa.
Tuliambatana pamoja naye tukaenda moja kwa moja mpaka kwa shangazi yake. Tumeenda kwa shangazi yake, kama unavyofahamu binti anavyoenda kutambulishwa, anavaa vizuri, aonekane kwa heshima, na hata pia anapopata nafasi ya kufika kwa ndugu wa mume lazima aweze kuonyesha heshima. Ndicho ambacho mimi nilifanya pia. Lakini tulivyokaribishwa pale sebleni, nakumbuka shangazi ambaye ndo alikuwa mwenyeji wetu aliweza kumuita kijana wake, akamwambia njoo tuje tuongee hapa pembeni mara moja. Mimi nikajua tu ni mambo yao ya familia, wameitana wanaenda kuzungumza, kwa hiyo mimi nikawa nimebaki hapa sebleni. Nakumbuka iliweza kupita muda kama nusu saa, mpenzi wangu akawa hajarudi hapa sebleni, yule shangazi pia akawa hajarudi hapa sebleni, kwa hiyo akawa ameniacha mimi peke yangu. Ruthi anasema sasa nikawa sielewi kwa nini mimi nimeachwa hapa tena, nimeachwa mimi peke yangu na mimi ni mgeni, lakini ilibidi niwe na subira, nikaendelea kusubiri niweze kujua nini labda kimetokea. Lakini nakumbuka siku hii aliyokuja, alikuja shangazi, yeye ndo alikuja. Nakumbuka maneno aliyoniambia, akaniambia hivi, binti, huyu hawezi kuwa mume wako. Ruthi anasema ni maneno ambayo sikuyatarajia kabisa, yani sikutarajia kuambiwa maneno haya, kwa sababu niliona tu ametupokea kawaida, na kama ni kijana wake ambaye amemlea, ina maana atapata furaha kuona kama wakati unafika anapata mwenza. Kwa hiyo nakumbuka nilishtuka hata nikainuka alivyoniambia, akasema usinishangae wala usinitolee macho. Hivi ninavyozungumza ni utoke hapo mlangoni ubebe viatu vyako uondoke. Bado nikawa nipo katika hali ya mshangao. Akaniambia, yani bado unaendelea kushangaa? Unataka nikupigie kelele za mwizi hapa? Ruthi anasema bado sikuelewa. Yani unajua ni mtu ambaye nimebaki bado na mshangao. Nakumbuka mpenzi wangu mwanaume ambaye ndo nimemchagua ni maskini tu, hana kitu, lakini mapenzi ndo ambayo amenifanya mimi niwe pamoja naye. Akaniambia, shangazi usifanye hivyo. Akamwambia shangazi yake, sio vizuri shangazi, hutakiwi kuweza kuyazungumza hayo. Huyu ni mwanamke ambaye nimemchagua. Ruthi ndio mwanamke ambaye nimemchagua. Shangazi yake akamwambia, nyamaza, ishia hapo hapo. Nimekulea wewe, sijakulea wewe kwa ajili ya mwanamke kama huyu. Hivi wewe umetembea hapa pote, yani umekosa mwanamke, unakuja kukutana na mwanamke kwenye maisha yako kama huyu, kwa kipi alichokuwa nacho? Yani kwa kipi? Nimeshakwambia sijampenda, simtaki. Sasa kama wewe una mama mwingine, una shangazi mwingine, una mtu wa maana kwenye maisha yako, nenda kampeleke huu mzoga. Lakini mimi hapa nazungumza hivi na sitarudia tena, simtaki huyu mwanamke. Ruthi anasema kumbe kuchelewa kuja watu hawa ina maana walikuwa wanabishana kuhusu mimi. Ruthi anasema nashangaa kwa nini nakataliwa. Mbona mimi ni mwanamke mwema tu? Mbona mimi si mwanamke mbaya? Yaani kwamba nijione kwamba mimi ni mwanamke na muonekano mbaya kiasi hicho, yani mpaka niende sehemu nionekane kwamba mimi ni mwanamke mbaya. Ni nini hasa ambacho nimemkosea huyu mama? Huwezi amini, huyu mama alizungumza maneno ya ajabu akisema, nilishaambiwa habari zako, akimwambia kijana wake, nilishaambiwa habari zako sana. Unahangaika na mwanamke, unahangaika na mwanamke maskini, maskini wa kutupwa hao. Unahangaika wa kazi gani watu kama hao? Unashindwa kumwangalia mwanamke hata mwenye elimu kidogo, mwenye maisha kidogo, unaenda kwa mwanamke fukara kama huyu. Kwa muonekano gani aliokuwa nao? Basi hata huo muonekano ungembeba. Ruthi anasema mwanamke huyu alinichafua sana, moyo wangu uliumia sana, niliumia sana. Naamini si kwangu mimi peke yangu, naamini hata na kwa mabinti wenzangu pia. Unapoenda kutambulishwa, kukataliwa kama ambako nimekataliwa mimi kunaumiza sana. Macho yangu yalitoa machozi. Nilitoka hapa nikiwa na simanzi. Nikamwambia mpenzi wangu, ni nini kwani nimekosea? Sijavaa vizuri nikapendeza? Mbona sijaongea neno baya? Akaniambia usijali, haya yote niachie mimi. Mimi nitayamaliza haya. Shangazi yangu yuko hivyo, lakini namjua ni mtu ambaye ana hasira tu za karibu. Hivi ninavyokuambia, Nipe tu wiki moja, nitazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Ye mwenye atakukaribisha na kukuita. Atakuwa tu ameambiwa na watu ambao sio wazuri maneno ambayo sio ya ukweli. Labda ndio maana amemkasirisha. Nataka kujua pia kiundani kwa nini uko hivyo. Na akaniambia, Ruthi, kwa sababu sisi tunapendana, tushikamane. Tushikamane. Yaani sisi ndio tunaojua nini ambacho kiko mbele yetu. Hao wengine ni watu tu wa kupewa taarifa, lakini wenye maamuzi ni sisi. Akaniambia hakuna mtu anaweza zuia mimi nisikuoe Ruthi. Mimi nitapambana navyoweza. Nitatoa kila kitu kinachotakiwa ili wewe uwe wangu. Aliweza kuniambia maneno haya huyu mwanaume, akinifuta machozi ya kwamba nisijisikie vibaya. Shangazi yangu yuko hivyo, nisijione kama namkosa. Niliweza kurudi nyumbani lakini nikiwa mnyonge. Moyo wangu ulikosa amani kabisa. Haya yote anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Ruthi kutoka Dodoma. Moja kati ya simulizi nzuri ya kipekee sana ambayo tumenayo katika msimu huu. Kama nikukumbushe msikilizaji, time zenyewe ndo hizi za kuendelea kucheza ule mchezo wetu mzuri kabisa wa Mshindi Milionea. Na leo hapa niko na shilingi 1,500,000. Ina maana leo tunatoa shilingi 500,000 kwa watu watatu. Basi cheza mchezo wa Mshindi Milionea mara nyingi zaidi ili uweze kujitengenezea nafasi ya kushinda. Nitakapokamilisha tu ripoti ya leo hapa, basi moja kwa moja nitachezesha draw hapa ya mchezo wa Mshindi Milionea na washindi watatu wanapatikana leo leo na pesa zinawafikia leo leo. Ruthi akiendelea kushia na sisi katika yale ambayo amepitia katika safari ya maisha. Ruthi anasema, mpenzi wangu hakuishia siku ile tu kuweza kunitia moyo. Alinitia moyo na akaniambia, mbona shangazi sasa hivi anazidi tu kuendelea vyema, anazidi kuyapokea tu haya vizuri kabisa bila shida. Nakumbuka nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia mimi sitaki kuchelewa, kuna kibarua nimepata naenda kufanya, na pesa itakayopatikana nafikiri ni muda mwafaka wa kuweza kutuma watu kwa ajili ya kuja kujitambulisha kwenu. Nikamwambia sawa mpenzi wangu. Kiukweli pamoja kwamba shangazi yake amenikataa, lakini mimi nampenda kijana wake, nampenda sana, na tumedhamiria kabisa tuweze kuanza safari, na ndio maana sasa hivi nimempa go ahead mpenzi wangu akapambane, aje aanze kukamilisha taratibu ambazo zinatakiwa. Na kweli mpenzi wangu alienda na kupambana na akaweza kuzungumza na ndugu zake, lakini akawa ananiambia subiri kwanza, naweka mambo vizuri, tutakuja tu. Nikamwambia shida ni nini, mbona hivyo? Akaniambia bado shangazi anazidi kuleta shida, lakini hamna kinachoshindikana, tutakamilisha tu. Nakumbuka siku moja aliweza kuniambia kwamba ndugu wameshakubali, kwa hiyo watakuja na kukamilisha taratibu zile za awali ambazo zinatakiwa. Ruthi anasema kweli aliweza kuja huyu mwanaume na kukamilisha kama ambavyo alisema. Kwa hiyo kuna watu waliweza kutumwa akaja akafanya kama taratibu zetu ambazo zipo. Kwa hiyo tuliweza kukamilisha kwa sehemu ya awali, na kwa sababu wazazi wangu nilishawaeleza huyu ndio mwanaume ambaye mimi nimemchagua. Mama aliweza kuniambia yani nini ambacho umempendea huyo mwanaume. Niliweza kumueleza mama sifa nyingi ambazo nilimuona nazo huyo mwanaume. Nikamwambia mama, pamoja na vile unamuona hana elimu, unamuona ni maskini, lakini mwanaume mwenye akili ya maisha. Lakini zaidi sana pia ni mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho hata wewe umekuwa ukiniambia siku zote. Tutaanza naye safari na mimi naamini tutafika naye sehemu. Kwa hiyo hawa ni ndugu zake ambao walikuwa wamekuja kukamilisha hizo taratibu. Nakumbuka toka wamekamilisha taratibu hizi za mwanzo, tulikaa kama wiki mbili. Nakumbuka sikio nikiwa nimetoka kanisani, niko tu hapa kanisani ndo natoka kanisani. Ruthi anasema niliweza kuitwa na mtu kwa majina yangu, akaniambia Ruthi. Nikageuka nikamwambia be. Nilipogeuka ni mtu ninayemfahamu, akasema kuna watu wanakuulizia hapa. Na mimi nikasema akina nani? Akanielekeza wale pale wanakusubiri pale. Ruthi anasema nikiweza kuwafuata ili niweze kuwaona ni nani.
Na Ruthi anasema nikaona wadada wawili ambao sikuwa nawafahamu, lakini kumbe kulikuwepo na huyu shangazi ambaye yeye alikuwa yuko pembeni, kwa sikuweza kumuona. Nilipofika tu na kuona hao wawili. Nakumbuka maneno aliyoniambia huyu shangazi, akaniambia umemshika kijana wangu masikio. Kwa sasa hivi mimi ameniwekea pamba masikioni, hakuna chochote ninachokizungumza, vyote anakusikiliza wewe. Nataka nikwambie binti, usitake kujitafutia matatizo, niachie kijana wangu. Utakuwaje na furaha katika ndoa yako kama mama anakukataa? Mimi ndiye mama huyu kijana, mimi nimesema sitaki kuzunguka ndugu unakozunguka huko na kujifanya wewe mwema, sijui ni mtakatifu, sijui unaimba, una sauti nzuri. Nataka nikwambie, acha mara moja kumdanganya kijana wangu. Huna sifa za kuwa mume wa kijana wangu. Mimi sijakutaka, sijakupenda. Yuko mwanamke sahihi ambaye kijana wangu atamuoa na si wewe. Ruthi anasema kwa hiyo hawa wamenifuata mpaka kanisani, na kikubwa wamekuja kunipa onyo ya kwamba ole wangu mimi kuendelea kumlaghai kijana wao. Na huyu shangazi akaniambia, umeona leo nimekuja tena, hii ni mara ngapi? Mara ya pili. Waga mimi sizungumzi mara nyingi. Achana na huyu kijana, nakwambia achana naye. Usipoachana naye, ama zako ama zangu. Matisho ya namna hii aliweza kuniambia. Sikujibu chochote, nilinyamaza kimya. Lakini moyo wangu ulizidi kukosa amani. Na hata niliweza kumwambia mama, nikamwambia mama, kwa nini shangazi wa huyu ananikatalia? Mama aliweza kuniambia, kwa nini? Mbona ndugu zake wengine wamekuja, kwa nini yeye anakataa? Mimi nikamwambia mama, sijui kwa nini anakataa. Lakini mama aliweza kuzungumza nami mengi kweli kuhusu mambo ya ndoa. Mengi ambayo tulizungumza niliweza kumuelewa mama katika mengi ambayo aliweza kunieleza. Haya ni maneno ambayo ndugu yetu anaitwa Ruthi akitueleza. Kwa nini shangazi anakataa? Kijana wake amempenda binti. Binti hana shida yoyote na wameridhiana wao ya kwamba tunataka tuanze safari ya maisha, tuoane kabisa, ndoa takatifu, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu na tufurahie maisha ya ndoa. Lakini shangazi anakataa. Nini kinamfanya shangazi huyu akatae? Na nini ambacho ndugu yetu Ruthi anataka kutueleza mapema kabisa tunapoanza mkasa huu? Basi mimi nikukaribishe kesho tusogee mbele zaidi, tuyafahamu mengi ambayo ndugu yetu Ruthi akitueleza. Moja kati ya simulizi ambayo ni nzuri sana kwa kusikiliza na ni nzuri pia kwa mafundisho makubwa ambayo yako ndani yake. Mimi kwa leo niishie hapa, tutaonana kesho. Lakini pia nikukumbushe, unaweza kufuatilia ripoti ya leo imekasa, ukafuatilia katika akaunti ya Veronica Simulizi. Usiache kusubscribe hapo ili inapopostiwa unakuwa kwanza kuweza kuipata. Unaweza ukawa umekosa, umechelewa kusikiliza, unaweza ukashare na wengine pia na wao wakaendelea kuzisikiliza na kujifunza kwa kupitia YouTube channel ya Veronica Simulizi. Yes. Basi msikilizaji, nina sekunde chache hapa. Hapa na sekunde chache, lakini pia atakuwa na dakika kama mbili. Basi hizi dakika mbili ndio dakika za lala salama. Cheza sasa hivi, ulicheza, rudia tena, cheza. Cheza mara nyingi zaidi, tengeneza nafasi ya kushinda.
TikTok, Capital E.